Mpenzi mtazamaji, leo tunaishi na kisa kizuri kabisa, utakipenda insha Allahu taala. Siku moja mwizi aliingia katika nyumba ya Malik ibn Dinar ili aende kuiba, lakini alipoingia katika nyumba ya Malik ibn Dinar hakupata lolote au chochote ambacho kunastahili kuibwa. Akawa sana kimbia baada ya kuona kuna faida. Malik ibn Dinar akamshtukiza na kumwambia, assalamu alaikum, amani za Mola ziwe juu yako. Yule mwizi akajibu alaikum salam. Kisha Malik ibn Dinar akamuuliza, je, haujapata chochote katika mambo ya dunia ya kuchukua? Akasema naam. Akamwambia Malik ibn Dinar akimwambia mwizi, je, unataka lolote katika mambo ya akhira? Sasa akasema naam. Akasema basi sikiliza, nenda katawadhe udhu wa sala, usali rakaa mbili, kisha uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mwizi akaenda katawadha, akasali rakaa mbili, kisha akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rabbi ighfirli wa tub alayhi. Baada ya hapo ikafika wakati wa sala, Malik ibn Dinar, ndugu zangu Waislamu, anatoka mtaani. Watu mtaani wanashangaa kwamba Malik ibn Dinar anatembea na mwizi jambazi. Wanamuuliza, nani huyu ya Malik? Malik ibn Dinar anasema atana liyasriqana fasariqnahu, amekuja kutuiba basi sisi ndio tukamuiba yeye. Amekuja kuiba ya dunia basi sisi tukamuiba tukamwelekeza akhira. Hili kisa hiki ndugu za Uislamu kinaonyesha wazi kabisa akhlaq za daia, akhlaq za shekhe, akhlaq za mtu ambaye ni kiongozi katika mambo ya dini. Amekuja mtu mwovu katoka kwake ni mwema, ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, ita katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha alikuwa mema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, utashtukizwa kama yule ambaye alikuwa na uadui baina yako na yeye amekuwa rafiki cha rafiki wa ndani kabisa. Kwa nini? Kwa akhlaq zako, kwa tabia zako, kwa wema unafanyia, hata kama wema huo utamfanyia alikuwa ni muovu au muasi, wenda wewe ukamuiba. Kama amekuja kuiba, basi utamuiba wewe, utamleta katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye akawa ni mtu mwema mwenye kuelekea, mwenye kuzinduka, mkono kwa mkono hadi peponi.